رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيد الأولين والآخرين وخاتم الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأحييكم أيها الإخوة الأعزاء بتحية الإسلام، تحية سكان الجنان، تحيتهم يوم يلقونه سلام، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wapenzi, naanza kwa kuamkia kwa maamkizi ya Kiislamu, maamkizi ya wakazi wa peponi, maamkizi yao siku watakayokutana naye yatakuwa ni salam, nikiwaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ta'lamuna ayuha almustami'un anna min ahammi almasadiri allati tu'khadhu minha ash-shari'a wa tustanbatu minha ahkamu dinina alhanif ba'da alquran alkarim hiya sunnata an-nabawiyyah ala sahibiha afdalu salami wa azka at-tahiyya. Kama mnavyojua ndugu wasikilizaji, kuwa miongoni mwa vyanzo muhimu kabisa ambavyo ni chimbuko la sheria na hutolewa ndani yake hukumu za dini yetu baada ya Qur'ani tukufu ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa hiya kullu ma thabata 'ani an-nabiy alayhi salatu wassalamu min qawlin au fi'lin au taqririn au sifatin khuluqiyatin au khalqiyya. Na sunna nayo ni kila kilichothibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kauli au kitendo au kulikubali jambo au sifa ya kitabia au sifa ya kimaumbile. Walaqad ta'addadat ayatu alkitabi alaziz allati tujibu alaina ta'ata ar-rasuli alayhi salam wa tanutu hidayatana wal fawza bi rahmatillahi ta'ala bi ta'ati rasulihi wattiba'i manhaji. Na zimekuja aya nyingi sana katika kitabu cha Allah kitukufu ambazo zinatuwajibishia kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam na zinaambatanisha kuongoka kwetu na kufuzu kwa rehma za Allah pamoja na kumtii mtume wake na kufuata mwendo wake. Faqad qala Allahu ta'ala, kwani hakika ya Allah mtukufu amesema, qul ati'u Allaha wa ati'u rasul, sema ewe Muhammad kuambia kuwa mtiini Allah na mtiini mtume. Fa in tawallaw fa innama alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum, na ikiwa mtageuka ikawa hamkufanya hivyo, hamkumtii Allah na hamkumtii mtume, basi yaliyo juu yake ni aliyobebeshwa na yaliyo juu yenu ni mliobebeshwa nyinyi. Wa in tuti'uhu tahtadu, na ikiwa mtamtii basi mtaongoka. Wama ala rasuli illa albalaghu almubin, na haikuwa juu ya mtume ila kufikisha ujumbe waziwazi. Waqala Allahu azza wa jal, na vile vile Allah mtukufu amesema, wa ati'u Allaha warrasula la'allakum turhamun, na mtiini Allah na mtume ili mupate kurehemewa. Kama anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam arshadana ila ma na'simu bihi anfusana min alwuqu'i fi ad-dalal, kama kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza kwenye jambo ambalo tutazikinga nafsi zetu kutokana na upotovu. Faqad ruwiya anhu qawlu, kwani hakika imepokewa kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kauli yake, khallaftu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu abada, nimewacha kwenu nyinyi jambo ambalo mkishikamana nalo hamtapotea milele. Kitabu Allahi azza wa jal, kitabu cha Allah mtukufu. Fama lam tajiduhu fi kitabillahi fa fi sunnati, basi lile ambalo hamtalipata katika kitabu cha Allah mtalipata katika sunna yangu. Fama lam tajiduhu fi sunnati fa ila ulil amri minkum, na lile ambalo hamtalipata katika sunna yangu basi mtalipata kwa walio na amri miongoni mwenu ambao ni wanachuoni. Walamma kanat sunnatu nabiyina alkarimi bihadhihi almanzila wa annana mukallafuna bita'allumiha wa tatbiqi ma jaa fiha min ahkam wajaba alaina jami'an an yu'ina ba'duna al-ba'd ala tahqiqi dhalik kullun hasba qudratihi wa ilmihi. Na ilivyokuwa sunna ya mtume wetu mkarimu ina cheo kama hichi, na kwamba sisi sote tumekalifishwa kujifunza sunna hiyo na kutekeleza ahkamu ambazo zimekuja ndani yake, imekuwa ni wajibu kwetu sisi sote kusaidiana baadhi yetu kwa wengine kwa ajili ya kulitekeleza jambo hilo, kila mmoja kwa mujibu wa uwezo wake na elimu yake.
Min huna waradatni fikratu tarjamati ahadithi musnadi al-Imam ar-Rabi' ibn Habib radhiyallahu anhu. Hapa ndipo iliponijia fikra ya kuzifanyia tarjama na tafsiri hadithi za musnad wa Imam ar-Rabi' ibn Habib, Allah amridhie, likaunihi min aqdami ma sunnifa fil hadith, kwa kuwa kitabu hicho au musnadi huo ni katika vitabu vikongwe zaidi ambavyo vimetungwa katika fani ya hadithi. Wa asahi ma yu'tamadu alayhi inda al-ibadiyati fih, na ndiyo kitabu sahihi zaidi kabisa ambacho kinategemewa katika madhehebu ya kiibadhi katika fani hiyo. Waqad azamtu ala dhalika musta'inan billahi wasailahu al-ikhlasa walqabul, na kwa hakika nimeazimia kufanya hivyo nikimtaka Allah msaada na nikimuomba vile vile anipe ikhlasi na anikubalie amali yangu hii. Nabda'u awalan bitarifi bilmusnadi wa rijalihi biikhtisar. Kwanza tutaanza na kuielezea au kuuelezea musnadi pamoja na wapokezi wake kwa ufupi. Laqad uniya bijam'i sunnati rasulina alkarimi a'immatun ajilla jazahumullahu anna khairal jaza, kwa hakika wameshughulika na kuikusanya sunna ya mtume mtukufu maulamaa wenye cheo watukufu, Allah awalipe kheri. Wa min baini haulai al-a'immati bal awwalihim wa aqdamihim fi hadha al-majal huwa al-imamu ar-Rabi' ibn Habib al-Farahidi, na miongoni mwa maimamu hawa bali wa mwanzo wao na mkongwe wao katika upande huu wa kukusanya sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam ni al-Imam ar-Rabi' ibn Habib al-Farahidi. Faqad sannafa fi al-qarni ath-thani min al-hijrati musnadahu al-jami'a li ahadithi khair al-bariya, kwani hakika yeye amekusanya au amesanifu na kutunga katika karne ya pili ya Hijiria musnadi wake ambao unakusanya hadithi za mbora wa viumbe vyote. Wa huwa mu'tamadu al-ibadiyati al-awwal fi hadithi ar-rasul al-a'zami alayhi salam, na musnadi huo ndiyo tegemeo la maibadhi la mwanzo kabisa katika hadithi za mtume mtukufu. Kama annahum ya'tamiduna ala jami'i kutubi sunnati wa ya'khudhuna minha min ghairi istithna'i kitabin wahidin, kama kwamba maibadhi vile vile wanategemea vitabu vyote vya sunna ambavyo vimekuja kukusanya sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam, na wanachukua kutoka katika vitabu hivyo pasi na kuacha kitabu hata kimoja. Khilafan lima yaftari bihi alba'du alayhim min annahum la ya'khudhuna bil ahadithi alwaridati fi musannafati almadhahib alukhra, kinyume na wanavyowazulia baadhi ya watu kwamba eti hawachukui isipokuwa au hawachukui hadithi ambazo zimekuja katika vitabu vya madhehebu mengine. Wa aghlabu ma fi hadha almusnad thulathiyu sanad, na hadithi nyingi zilizomo katika musnadi huu zina sanadi ya watu watatu. Yarwihi al-Imamu ar-Rabi' ibn Habib an shaykhihi Abi Ubaida at-Tamimi, anaipokea sanadi hiyo al-Imamu ar-Rabi' ibn Habib kutoka kwa shekhe wake Abi Ubaida at-Tamimi an shaykhihi Jabir ibn Zaid al-Azdi, na vile vile Abu Ubaida naye anapokea kutoka kwa shekhe wake Jabir bin Zaid al-Azdi. Wa kullu haulai min a'immati al-madhhab al-ibadhi, na hawa wote ni katika maimamu wa madhehebu ya Kiibadhi. Ibtidaan bimuassisihi al-Imam Jabir ibn Zaid, tukianza na muasisi wake na mwanzilishi wake wa madhehebu hiyo al-Imam Jabir bin Zaid, thumma tilmidhihi al-Imam Abi Ubaida, kisha mwanafunzi wake al-Imam Abi Ubaida, wa ba'dahuma al-Imam ar-Rabi' ibn Habib sahibu hadha al-musnad ar-Rafi' radiyallahu anhum. Kisha baada yao anafuatia al-Imam ar-Rabi' ibn Habib mwenye musnadi hii tukufu, Allah awaridhie wote. وقد تلقى المسند عن الإمام الربيع جملة من حملة العلم إلى المشرق والمغرب وتداوله علماء الإباضية فيما بينهم. Na kwa hakika wameupokea musnadi huu kutoka kwa Imam Ar-Rabi' kundi la wanachuoni kuelekea mashariki na magharibi, na wakaenezeana maulama wa kiibadhi baina yao. Wa fi hadhihi almuqaddimati alwajiza qabla an nashra'a fi qira'ati ahadithi al-Mustafa alwarida fi hadha almusnad نبدأ أولا بتقديم نبذة يسيرة عن رجال المسند فردا فردا وعن العمل الذي نود القيام به في هذا المسند. Na katika utangulizi huu mfupi, kabla ya kuanza kuzisoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zimekuja katika kitabu hichi, tutaanza kwanza na kutanguliza maelezo mafupi kuhusiana na wapokezi wa musnadi huu mmoja baada ya mwingine. Pia tutaelezea kazi ambayo tunataka kuifanya kwa ajili ya kuhudumia musnadi huu. أرى أن الوقت يدركنا، لذا سنكتفي بهذا القدر في هذا اللقاء لنلتقي بكم في الحلقة القادمة بإذن الله تعالى. Naona wakati umetudiriki tayari, Kwa hivyo tutatosheka na kiwango hichi katika kikao chetu hichi, ili tukutane tena katika kipindi kijacho kwa uwezo wa Allah mtukufu. Wa ila dhalikumul liqa astaudi'ukumullah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.